Takriban asilimia 5 ya mifugo wamekufa kufuatia ukame ambao unakumba eneo la Marsabit na kuwaacha wakazi katika hali ngumu ya maisha. Mwanahabari wetu Hussein Mohammed anatufafanulia kuhusu dhiki ambayo haikuwakumba tu binadamu bali pia wanyama.
Msemo kwamba jicho la maskini halioni, likiona haliangazi unabainika hapa Moyale tunapozidi kuzama kwenye taarifa zetu za dhiki ya ukame. Taswira ya mizoga ya wanyama kutapakaa inaogofya, lakini ndio hali wanayolazimika kuishi nayo. Hofu zaidi ikiwepo kwamba vifo vya wanadamu vinawakodolea macho kutokana na ukame huu. Eneo hili la Godoma Digido mjini Moyale lilituacha kushangaa. Hasara wanazopata kutokana na ukame huu inadhihirika wazi kwenye mizoga iliyozagaa ya mbuzi na ngamia. Makadirio ya mifugo waliokufa wakiwa 300 kufikia sasa. Matumaini yao tu ni kwa Jalali awajalie neema itakaondolea dhiki hii ya ukame.
Na ngamia nakufa, na mbuzi nakufa, na ng'ombe nakufa, na watu nakufa na njaa, na hakuna hospitali. Hospitali ni mbali, tunaenda na mguu, watu nakufa barabara, na mama wanazaa kwa barabara.
Christine. Serian. Kwingineko tunakaribishwa na Christine Lepanet, na kwa kuwa upo msemo kwamba mgeni karibu mwenyeji apone, uso wake unaonyesha matumaini ya kuamuliwa na wageni wake.
Apa
Suluhu waliokuwa nayo ni kuwauza mifugo wao, lakini hata bei ya mifugo pia si ya kuvutia. Kulingana na takwimu ya shirika la Msalaba Mwekundu Red Cross, idadi ya mifugo waliokufa imefika asilimia 5, huku ukosefu wa lishe kwa mifugo ukikithiri hadi asilimia 15. Hii ikiwa imewacha wakazi katika eneo hili katika njia panda.
Mama kwanza inabeba tumbo, inabeba mgongo, mtoto anaenda kutafuta maji. Wale watoto wamebeba na mgongo, wakirudi ni kabla hiyo mtoto imeisha. Na ile yako kwa tumbo pia kila siku inatembea kwa barabara inaenda kutafuta maji. Na hiyo pia ni shida.
Donkeys, the weak calves, all kinds of livestock within it. And therefore, at this moment now, when livestock are migrating to northern Kenya, and some even going to border to Ethiopia, and this place is able to accommodate few livestock that are weak and therefore sustaining the food security within this place.
Ili kupata mwanga zaidi tulimpata gavana wa Marsabit Ukur Yatani tukitaka majibu kuhusu masala yanayokaba wakazi wake.
The lactating mothers, expectant mothers and children under 5 are mostly affected. And sometimes very difficult to feed them on maize and beans. Therefore, we have to look for nutritious supplements, high nutrient food. Where we are trying, the county is already stretched beyond limit. We do not have enough money to run the relief program over this period. We've done our bit up to now, but the next 2 months, unless we get support.
Kwa wengi maisha ni safari, lakini kwa wakazi wa kaunti hii ya Marsabit ni safari isiyokuwa na likizo wala mapumziko. Ukame na baa la njaa limewakaba kuwaandama na hata kuwazika wengi wao mzima mzima. Sio akina mama, watoto, hata familia. Dau lao nazidi kuyumbayumba kila kucha. Lao tu limesalia ni maombi kwa Rabuka anga wapate tone la uhai. Hussein Mohammed, KTN News, Marsabit.